Nilipewa nyumba na mshahara nimeuacha kwa ajili ya wanyonge, nyinyi wa Kondoa, nije niwatetee.
Utakuwa na haki zako za kikatiba kama mwanachama mwingine yeyote.
Wakati wapinzani wakivihama vyama vyao na kukifuata chama tawala CCM, lakini imekuwa tofauti kidogo kwa nguli wa siasa aliyewahi kuhudumu kwenye Chama cha Mapinduzi kwa kipindi cha miaka 18 akiwa kama katibu wa wilaya Dodoma mjini na mwishoni kama afisa mwandamizi idara ya siasa na uhusiano wa kimataifa, Bwana Othman Dunga. Leo Julai 13, 2024, mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba amempokea kiongozi huyo na kuahidi kumpa haki sawa kama wanachama wengine kwa kumpa fursa ya kugombea nafasi yoyote katika ngazi aipendaye kama katiba ya chama hicho kinavyosema.
Yeye mwenyewe ameamua kwamba nchi yetu bado inahitaji mabadiliko. Kondoa inahitaji haki sawa na furaha kwa wananchi wote. Tanzania inahitaji haki sawa na furaha kwa wananchi wote. Nahitaji tuje kuungana kuweza kufanya kazi kwa pamoja, kujenga chama chetu cha CUF ili tuhakikishe tunaidai na kuipata haki sawa kwa wote.
Leo Dunga alikuwa CCM, ametoka. Nilipewa gari, nilipewa nyumba na mshahara nimeuacha kwa ajili ya wanyonge, nyinyi wa Kondoa, nije niwatetee. Miaka 18 mmekuwa wanyonge, hamna sauti, hamna sauti katika maisha yenu, katika ardhi yenu ya Kondoa. Halmashauri inadhulumu ardhi za watu. Kule CCM mimi sikuruhusiwa kuongea miaka 18 mwenyekiti, sijawahi kuongea, nilifungiwa kwenye chupa. Ndio maana nikaona inatosha, nilijifunza inatosha. Nilikuwa katibu wa wilaya na cheo changu cha mwisho nilikuwa afisa mwandamizi idara ya siasa na uhusiano wa kimataifa.
Utakuwa na haki zako za kikatiba kama mwanachama mwingine yeyote. Na mwanachama wa CUF, haki yako na wajibu wako wa msingi ni kukijenga chama chako. Hiyo ndiyo haki yako ya msingi. Mwanachama yeyote anaweza kwenda kuhamasisha wananchi wakajiunga na chama cha CUF. Usimuulize wewe nani. Huo ndio wajibu wake wa kikatiba. Mwanachama yeyote ana haki ya kugombea nafasi yoyote ya uongozi ndani ya chama. Hiyo ni haki yako ya kikatiba. Hata ukitaka kugombea uwenyekiti wa taifa wa chama cha CUF, hiyo ni haki yako ya kikatiba. Swala zima za bendera za CUF kushushwa kinyume cha utaratibu, kinyume cha sheria. Namueleza hadharani mwenyekiti wa CCM, chama cha CUF kinafanya siasa za kistaarabu. Tunafanya siasa za kistaarabu. Tunahitaji kujenga hoja, kuwapa matumaini wa Tanzania Mwenyezi Mungu ametujalia rasilimali nyingi, ametujalia ardhi, ametujalia watu wachapakazi. Ikiwa tutakuwa na sera zilizo bora, huu masikini uliokithiri, hii njaa iliyokithiri ya watu kufunga bila kunuia, tunaweza kuiondoa. Tunahitaji kujenga hoja. Wanapopachua bendera zetu, hao hawamtakii mema Rais Samia. Wanataka yale yanayotokea Kenya yahamie Tanzania. Kwa hiyo Mama Samia, uwe macho. Wapachua bendera za CUF hawakutakii mema. Sisi tunapojenga hoja, tunaofahamisha wananchi kwamba tunaweza kuleta mabadiliko kwa njia za amani. Wananchi wakiamini kwamba mabadiliko yanaweza kuletwa kwa njia ya amani, wanaweza wakawa na subira.
Hii ni Mwananchi Digital, usisite kuendelea kutufuatilia kupitia platform zetu zote kwa taarifa zingine nyingi. Mimi naitwa Hamis, baki nasi.